Aye, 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 oh, eh.
Ah, po.
Kwa nini wakati umekosa? Mbona unaanza
Po naanza. Pili.
Mbona kama umeniakia umekosa?
Wewe una dhambi wewe.
Na kwanza huo 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8.
Ah.
Malkia iko wapi?
Malkia huyu hapa, wa kwanza huyu hapa, Malkia huyu hapa, wa kwanza huyu hapa, wa mwisho huyu hapa.
Sema vizuri, Malkia iko wapi?
Malkia huyu hapa. Unatakiwa uanze na huyu, unamaliza na huyu.
Malkia huyu ndo malkia wa kwanza,
Huyu hapa, mwisho huyu.
huyu wa kwanza, wa mwisho huyu. 3, 10, 11, 12 huo. Nimekushinda. Shoga yangu, tutacheza hivi mpaka lini? Hmm?
Inatakiwa tutafute biashara au tufanye kazi. Maana mi naona riziki ya kuolewa sasa naona imeshakuwa ngumu. Wanaume wenyewe hawa siku hizi hawaeleweki. Yaani ni bora tu tutafute kazi au tufanye biashara.
Yaani shoga yangu katika siku umeongea pointi ni leo. Tangu nakujua shoga yangu leo ndo umeongea pointi. Kiukweli mimi naona hapa tunapoteza tu muda. Kila siku mara ameenda huku, ameenda huku, mara ameenda huku, hatueleweki. Bora tukitafuta kazi hata wanaume wenyewe wakija nakuta tu tuna heshima.
Ni kweli.
Kuliko hivi kila siku mtu hata 200 unakosa jamani.
Umeona eh?
Hapana, kwa kweli bora tufanye zetu kazi, wakija wanakuta tuna heshima zetu.
Ni kweli.
Kuliko hivi kukaa tunacheza tuelewi mbele yetu wala nyuma yetu.
Uko mbili.
Wewe na unaongea bado pia unafuatilia jamani.
Lazima nifuatilie we.
Ah.
Najua hata tukirudi na huko tukirudi kama tumeshapata vikazi vyetu hapo, unajua tukirudi tunakuja kumalizia tu.
Haya, dada zangu, wananchi wangu, nimefika kwa wakati, karibuni sana, na nimeona nije kuwasikiliza na nyinyi akina dada, kwa sababu tayari hao akina kaka nilishazungumza nao. Kwa hiyo nimeona si vyema nikimaliza nao peke yao, nimeona iwe haki sawa kwa wote. Kwa hiyo nimeona nije na nyinyi nisikilize changamoto zenu, kero mbalimbali ambazo zinawasumbua, zinawatatiza, ili napoondoka nijue naondoka na lipi. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kusikiliza kero zenu.
Sisi tunashukuru sana ndugu mheshimiwa, tunashukuru sana maana umetupa heshima kubwa, umeacha kazi zako, muda mwingi utakuwa hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli. Changamoto zetu ni kwamba sisi tunahitaji kuibua michezo ya zamani, tunahitaji michezo kwa sasa, yani ienee, kila mtu ajue. Watu sasa hivi wako bize na simu, kila kitu ni kwenye simu, mambo ya zinaa yamezidi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba sapoti yako ili tamaduni zetu ziweze kuendelea, ili tuweze kufata tamaduni zetu.
Yaani hilo ndo msaada wetu mkubwa kwako, ndo tunaouomba. Kwa hiyo tusaidie kwa hilo.
Sawa, hilo nimelielewa, na kupitia mamlaka yangu hilo nawaahidi nitalifanyia kazi kama nilivyoahidi wenzenu. Na hakika kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kwenye hilo ondoeni shaka, na pia sisi kama serikali hilo tunalitambua, sio kama hatulitambui, isipokuwa tu bado alijaingia kwenye mfumo na tunaona kabisa limepotea. Kwa hiyo tuna mpango wa kutaka kulirudisha tena upya liwe kama zamani. Kwa hiyo kuweni na amani.
Samahani mheshimiwa, mimi kuna swali kidogo nataka niulize.
Ndio.
Mheshimiwa, kuhusiana na hawa dada zetu hawa, vitu gani utavifanya kwa ajili ya kurudisha hamasa ya michezo ya tamaduni za Afrika?
Kuhusu hilo sina wasiwasi nalo. Nitakachokifanya kupitia mamlaka yangu, cha kwanza kabisa nitaandaa mashindano kwa ajili ya akina dada, na pia kila mmoja atatoa kile alichonacho, yani kwenye hususan upande mzima wa michezo. Na mashindano hayo pia yatapatikana mshindi. Mshindi atakayeshinda atapatiwa zawadi na pia atakwenda mpaka katika mfumo wa kiwilaya.
Jamani, michezo ndo tamaduni zetu. Nataka kuonyesha nini? Nataka kuonyesha nini? Nimehangaika, diwani kafika, kila mtu kaongea anachotaka. Hiki si ndio mlichokipanga? Mlipanga wenyewe muongee hichi. Sasa kazi ni kwenu. Simuona hapa hajaja sijui mwenyekiti, hajaonekana mwenyekiti hapa wala hajaonekana mjumbe. Kaja mwenyewe, kaja mwenyewe. Kwa hiyo sasa mnachotakiwa kufanya nyinyi ni kuonyesha michezo ambayo mnaitaka. Mnatakiwa mfanye mazoezi kwa bidii. Kwa sasa mkifeli, mmefeli wenyewe. Sio kasema wao wenzetu si wanaume kule sio wamefanywa hichi na hichi na hichi. Kama mlichokipanga mfanyiwe hiyo michezo yenu, muhakikishe kwenye hiyo michezo yenu mnakuwa serious na mnafanya kweli na mnaonyesha kweli ili aone kabisa kwamba hawa walikuwa na uhitaji kweli.
Kwanza tunashukuru kwa upande wako umefanya kazi kubwa sana. Yaani tukuhakikishie kitu kimoja tu, sisi tupo serious kuliko unavyojua. Yaani katika hili tunashinda 100%. Yaani katika hili tunapata ushindi 100%. Yaani wewe ondoa wasiwasi kabisa, yaani tumejipanga.
Sawa? Ama kuna kingine?
Na kingine si tukushukuru kwa kupoteza muda wako ulioupoteza mpaka kwenda kumfuata mheshimiwa na kuongea naye. Leo hii tumemuona amekuja. Shukrani zetu zote tunarudisha kwako, au sio jamani?
Kweli.
Mimi nitafanya kila kinachowezekana huu mtaa uchangamke na uwe na maendeleo kama mwandishi wa habari. Au unasemaje?
Safi safi sana.
Lakini sasa kwa zawadi zitakazotoka na mimi kuna asilimia munifikirie. Sasa mimi kuhangaika kote huko na mimi ndo mwandishi wenu wa mtaa. Lazima kale ka zawadi na mimi nifanyaje?
Haya bwana, tumekuelewa.
Hivyo mimi nishamaliza tena hapo.
Tumekuelewa.
Haya, kwa hiyo iko kiti.
Baki acha tutaondoka nacho.
Kwa sema oh.
Mdogo wangu, yaani unajua mwenzio jana diwani kanifurahisha. Yaani mpaka sasa hivi na yaani bado nina furaha. Maana vitu alivyokuwa anaviongea jana, unajua jana kaongea point sana. Unajua hii michezo Watu wanaichukulia kawaida sana, lakini michezo ina faida kubwa, yaani ina faida kubwa hususan kwa wewe mdogo wangu. Inabidi sasa hivi uiwekee mkazo. Nadhani ulisikia vizuri diwani alichokuwa anakiongea. Sasa hivi atakuwa na mashindano, yatakuwepo mashindano ya kiwilaya. Sasa hivi inabidi uwekee mkazo mdogo wangu. Sasa hivi inabidi sasa ndio utilie mkazo. Tukiachana mbali tu ya kusema kwamba yanakujengea mwili vizuri, yanakupa afya, bado yatakuingizia kipato. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Utapata hela ufungue vibiashara vyako, uendeleze maisha yako vizuri, bado utalinda tamaduni yako. Nadhani sasa hivi umeshaanza kunielewa nilichokuwa nakwambia. Manake mwanzo nilikuwa najua kwamba ulikuwa unachukulia juu juu tu, unaona kama vile nakusumbua, lakini sasa hivi nahisi kidogo ushaanza kunielewa.
Ndio dadangu, nimekuelewa kaka.
Yaani nafurahi sana kunielewa.
Maana toka ile mwanzo ulipokuwa ukinifundisha kuhusiana na michezo, mwenzako mimi nilikuwa nachukulia sijui kama kitu gani, nilikuwa naona yaani michezo tu ya kawaida, lakini nimekuja kugundua kwamba katika hii michezo tunaweza tukajipatia fursa mbalimbali, na pia ambacho nimekuja kugundua, naweza nikajitengenezea hata kipato, mfano kama kujipatia kipaji, nikatengenezea biashara ya kwangu mimi mwenyewe.
Yaani mimi diwani nimemuelewa sana. Yaani diwani kaongea point vibaya. Yaani akisimamia hii michezo ikaenda hivi hivi, tutafika mbali.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mdogo wangu, yaani wewe fanya bidii, zingatia mazoezi. Yaani hapa lazima tutafika.
Sawa, ila sasa nao unaniongezea mavyombo sasa wewe.
Sasa unaotoa unaweka kule, mimi nitasuuza.
Hapana bwana. Sasa sijamaliza tu niongeza mengine wewe naye.
Tushaanza tena.
Yangu, ndoto yangu, ndoto. Hii ni ndoto yangu. Ayeyeye, aye, oh, eh. Ni ndoto yangu kuwa msanii, niwe kioo cha jamii, nitoe nyimbo moja mjini isumbue. Sitaki mabodigadi, nataka niwe mwenyewe. Ndoto yangu ikitimia.